Sisi tunachokisema katika upande wa kijana wangu Omari Hamisi mwenye miaka 22 ni kwamba tunaiomba serikali tusaidie. Kijana alichukuliwa akiwa mzima na mwenyekiti, anadai anampeleka ofisini, lakini baada ya kumpeleka ofisini alimpeleka pasipo anapopajua yeye. Kwa hiyo tunataka kujua, je, tunaiomba serikali tusaidie kwa hilo. Huyu mwenyekiti ahojiwe kwa sababu alimchukua akiwa mzima mikononi mwa wazazi wake, akadai anampeleka ofisini na ofisini hakumpeleka, akampeleka anakojua yeye. Hasa polisi walivyokuja wakamchukua kijana, wakawachukua wote wawili, Omari Hamisi mwenye miaka 22 na mwenzake miaka mimi sitambui. Kwa hiyo wakawa wamewachukua wote wakawapeleka. Sasa sisi kama familia tumesitishwa na kifo cha mtoto wangu, na ndio maana tumesitisha kuzika. Kufariki kwake ni siku ya Jumamosi, muda sitambui. Jumapili tukawa tuzike, ndio baada ya hapo tukakaa kwanza, pana tumfanyie kwanza uchunguzi kwanza basi huyu kwenda kumchunguza kijana. Aliondoka akiwa mzima, lakini alikuwa na majeraha ya kuanguka na pikipiki siku ya Jumanne ambayo kifo kilikuja kumkuta Jumamosi. Alianguka na pikipiki siku ya Jumanne ndani ya wiki hiyo hiyo moja. Sasa baada ya kwenda Bugando akiwa marehemu kwenda kumwangalia, tulikuta majeraha mawili ambayo mimi siyatambui, yako sehemu za mishipa ya fahamu kama hapa hivi kuchomwa na kitu chenye ncha kali, mkono wa kulia wa kushoto amepigwa na kitu kinachoitwa, unaweza ukachukulia labda jiwe ama nyundo, maana akikutoboa pakawa pameivia. Baada ya kuivia, inaonesha damu ile iliteremka ikatokea mdomoni. Mimi yangu ni hayo, naomba serikali nisaidie huyu wali huyu. Na ninachokisema ni kwamba kama serikali hawatamchukulia sheria za kinidhamu za serikali, mimi sitakuwa tayari kuzika. Sitakuwa tayari kwa sababu wakitushindikiza tuzike, kwa sababu yeye tukishazika akiwa huru, ina maana sisi tutapoteza haki zetu. Tunataka akamatwe, tuhakikishe yuko ndani na mwenzake boni, na ndipo sasa na sisi tutachukua uamuzi wa kuzika. Lakini wakikaidi kwamba huyu sasa bado tunachunguza, na sisi tutaendelea kuchunguza.
Wanamtuhumu kwa kosa la wizi, lakini kijana mwenyewe anaeleza yule rafiki yake alimkaribisha kwenye chumba chake. Kijana alikuwa ana duka. Baada ya kumkaribisha akamkabidhi chumba, wewe utakuwa unaishi hapo, mimi naishi dukani. Kwa hiyo kijana akawa analala dukani. Huyu rafiki yake kumbe ni mwizi, ni mwizi. Na ndo mpaka baadaye serikali ya mtaa inakuja hapo inamchukua kijana wetu, lakini haikuweza kuchambua zaidi na kuthibitisha zaidi ya kwamba huyu kweli kijana wa huyu kwenye huu mji ni mwizi. Kuna vitu ambavyo nilionyeshwa kama TV, kama kulikuwa na master key, vitu vingi tu vya kuweza kuvunjia makufuli, ndo vitu ambavyo tulivyoviona. Lakini mimi kama kaka yake, hao ni wadogo zangu, kwenye familia tunajuana. Mimi sijawahi kuona mdogo wangu akidokoa au akiiba, sijawahi kuona. Hili ndo tukio la kwanza kuweza kulisikia, na nimelisikia na kifo juu cha mdogo wangu.
Wananchi wenye hasira kali walianza kuwashambulia watuhumiwa kwa kutumia silaha mbalimbali za jadi, ambazo silaha hizo walizitumia kuwashambulia vijana hao sehemu mbalimbali katika miili yao. Viongozi waliokuwa kwenye eneo hilo, baada ya kuona tafrani hilo, walijaribu kulizuia kundi hilo la vijana ambao walikuwa na hasira wasiwashambulie wale wahalifu ambao walikuwa wanaendelea kuonyesha mali za wizi, lakini viongozi hao hawakuweza kwa sababu tayari watu walikuwa na hasira kali. Watu hao wenye hasira walizidi kuwashambulia vijana hao, ambao ilipelekea vijana hao kupata majeraha makubwa sehemu mbalimbali za miili yao ikiwepo kichwani pia. Baada ya vurugu hizo au wakati vurugu hizo zikiendelea, Viongozi walifanikiwa kupiga simu kwa jeshi la polisi na askari wetu wa jeshi la polisi walifika katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa viongozi. Askari wetu baada ya kufika kwenye eneo la tukio walifanikiwa kutawanya kundi hilo la watu waliokuwa na silaha za jadi na waliokuwa wakiendelea kuwashambulia hao vijana wawili. Kundi hilo liliweza kutawanyika na jeshi la polisi waliweza kuwachukua vijana hao ambao hata hivyo walikuwa wamejeruhiwa vibaya katika miili yao. Waliwachukua na kuwapeleka kwa ajili ya matibabu. Majeruhi hao walikimbizwa katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Siku hiyo hiyo usiku, jitihada za madaktari zikiendelea, jeshi la polisi tulipokea taarifa kwamba vijana hao wawili ilikuwa bahati mbaya wamepoteza maisha. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, ikiwa ni pamoja na kuwakamata watuhumiwa wote waliojichukulia sheria mikononi, kwa sababu kujichukulia sheria mikononi ni kosa kisheria. Na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limekuwa mara nyingi kupitia mikutano yake mbalimbali, kupitia mpango wa wakaguzi wa kata, tumekuwa tukikemea kwa nguvu zote tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili wale wote waliohusika na tukio hilo la kujichukulia sheria mikononi waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.